Na leo tutazungumzia ubongo na swala la stroke. Jengine ambalo litakuwa ni muhimu sana, watu huwa wanalipata lakini wanalifanyia kama masahara fulani hivi, lakini mpaka likijitokeza kuwa kubwa ndio mtu sasa anashtuka, mpaka afike hospitalini aambiwe, ndio anajua kumbe hili tatizo. Hebu tuangalie ubongo jinsi unavyoweza kupata madhara hususan katika swala hili la damu. Tutakuwa tunaleta mifumo ya ubongo jinsi vile ilivyo na madhara yake yanavyojitokeza na ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaathiri moja kwa moja sehemu fulani ya ubongo ikileta athari. Kuna mishipa ya aina mbili. Kuna mshipa wa artery ambao unapeleka damu safi, alafu kuna mshipa ya vein ambayo inapeleka damu chafu. Hii mishipa ya artery huwa inakuwa hatari sana au inakuwa hatarini sana kuathiri huu mfumo wa ubongo kama itatokezea mistake. Sio kwamba vile inapopeleka damu ni hatari sana na ubongo, la, ila ikitokezea mistake, huu mfumo nini tunasema, huu mzunguko huu wa artery, huu mfumo huu wa mshipa ya artery huwa ni hatari sana kutengeneza madhara. Ukiangalia kama mathalan moyo una mshipa mkubwa ambao unaitwa aorta. Ule mshipa wa aorta juu kidogo, wakati kutoka katika moyo hapa kuja juu kidogo kama sentimita kadhaa hivi, kuanzia sentimita kama 3 mpaka 5 hivi, pale pana matawi ambayo yamejigawa. Kuna matawi ya aina kama tatu ambayo yale matawi direct yanakwenda zake kwenye ubongo. Yapo matawi mengine ambayo yanakwenda sehemu nyingine, lakini tunazungumzia haya matawi ambayo yanayokwenda kupeleka damu kwenye ubongo. Kuna tawi la kwanza ambalo linaitwa common carotid artery. Hili ni tawi ambalo limekuja direct moja kwa moja likaenda zake juu. Hili ni tawi ambalo linapita mbele ya koo au mbele ya shingo. Hili linaitwa common carotid artery ambalo limetoka hapa kuanzia sehemu ile ilipoanzia kwenye aorta ikapanda juu mpaka mwisho wa shingo. Hii common carotid artery kufika juu huku nako imegawa matawi, lakini kwanza tuache hapo kwenye kugawa matawi. Alafu kuna tawi jingine la pili ambalo linaitwa subclavian artery. Subclavian artery hili nalo pia ni tawi ambalo limepita nyuma ya shingo, ambayo ndio maana wazungu au tunasema wale wana science au tunasema watafiti au tunasema wale maspecialisti wenyewe wana misemo yao. Kwa hiyo ile misemo huwa ina maana. Yaani sub ni kama neno bega, clavian tunasema ni mfupa. Kwa hiyo subclavian artery ni mfupa wa bega. Kwa hiyo ule mshipa umepita katika mfupa wa bega, alafu umekuja direct moja kwa moja mpaka katika vertebral zako hizi za shingo, imepita ndani yake hapo, umekuja zake juu. Lakini huu mshipa huu subclavian artery huu hapa ambao tunaozungumzia direct, huu umepitia mfumo, yani upande wa kushoto. Hata ile carotid artery iliyopita juu nayo vile vile pia imepita upande wa kushoto. Kwa hiyo hii subclavian artery imepita nyuma na hii carotid artery imepita mbele katika upande huu huu wa kushoto. Alafu kuna mshipa mwingine ambao huu mshipa huu nao vile vile umepita hapo ili kuja kuleta damu katika sehemu ya ubongo ambayo wanaita branchial au cephalic trunk. Branch au cephalic trunk, huu ni mshipa ambao umepita hapa mbele, lakini sasa umekuja tu ni mfupi kidogo huu mshipa, alafu ulipofika juu umegawa matawi mawili, yaani umetoka katika sehemu hii ya aorta ni mfupi kidogo, ambayo kama una sentimita 5 hivi au sentimita 3 vile vile nao, alafu ulipofika juu hapa ukagawa pande mbili. Pande moja imekuja nyuma ambayo inaitwa subclavian artery vile vile, lakini ya kulia isipokuwa ni branchial au cephalic artery na cephalic, yani tunasema ni branchial au cephalic trunk. Kwa hiyo ni miongoni mwa tawi la cephalic trunk. Kwa hiyo imekuja hapa imeingia ndani katika sehemu hii ya nyuma ya bega ambayo tunasema ni Subclavian artery, lakini ya upande wa kulia, ila imetoka katika branchial au cephalic trunk. Alafu kuna nyingine ambayo imegawa, imetoka pale pale katika branchial au cephalic trunk, lakini imekuja mbele. Hii nayo vile vile tunasema ni miongoni mwa ile carotid artery, japokuwa ni miongoni kutoka katika lile tawi la branch au cephalic trunk, kwa sababu inapita mbele itaitwa carotid artery. Kwa hiyo zitakuwa carotid artery mbili, ambayo ya kushoto ni yenyewe direct, ya kulia itakuwepo ni ile ambayo iliyotoka katika branchial au cephalic trunk. Kwa hiyo inakwenda zake mbele, inakwenda zake juu mpaka saizi ambayo itakapoishia carotid artery hii iliyotoka chini juu, yani juu ya shingo ndipo inapoishia hapo. Alafu na hii nayo ya nyuma nayo inatoka hapo juu inakuja zake mpaka kwenye shingo kwa mbele kidogo inaishia hapo. Sasa hii ya mbele, hizi mbili za mbele ambayo ni zote itakuwa ni carotid artery, japokuwa hii moja ni ile tawi la branch, tunasema ni branch of cephalic trunk, lakini zote tunaziita carotid artery. Kwa hiyo zikifika juu huwa zinagawa mishipa miwili. Huu huku unagawa mishipa miwili na huu huku nao unagawa mishipa miwili. Huu huku unagawa mshipa mmoja ambao unaitwa internal carotid artery na huu mwingine unaitwa external carotid artery, ambao internal carotid artery direct unaingia ndani katika ubongo. External carotid artery direct unatoka nje, ambao unahusika na masuala ya masikio, utahusika na midomo, utahusika na pua, uso wenyewe wote ndio utahusika katika sehemu ya external. Kwa hiyo hii internal zitatoka mbili, ambayo itatoka kulia na carotid artery ya kushoto. Kwa hiyo hizi zote mbili zitatoa internal internal, na carotid ya kulia itatoa external na carotid ya kushoto itatoa external. Kwa hiyo zote mbili zitakwenda kuhudumia katika mazingira hayo. Sasa sisi lengo letu sio nje, lengo letu ni ndani ya ubongo. Sasa ndani ya ubongo tunaacha hapa ambayo tunasema kuna internal zimeingia zile mbili. Zile internal mbele kuna sehemu ambayo kama tunasema ni wanaita keep left, au tunaita kama ni sehemu ambayo tunaita roundabout. Hii roundabout ni sehemu ambayo inakutanisha hii mishipa, ili kwa ajili kuna mishipa ya ubongo itakuja kuchukua pale kwenye roundabout. Sasa basi hii roundabout unaita circle of Willis. Hii ndio inapokuja kukutana pale kwenye circle of Willis. Hii mishipa miwili. Tunakuja mishipa ya nyuma. Mishipa ya nyuma ikifika juu hapa, ile mishipa inaungana. Ikiungana inakuwa mshipa mmoja ambao huu mshipa unaitwa basilar. Basilar, huu mshipa unakuwa unachukua moja kwa moja unakwenda mpaka circle of Willis. Huu basilar unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye circle of Willis. Sasa pale kwenye circle of Willis ndipo kunapochukuliwa vile vitu ambavyo kutoka katika sehemu ya ubongo. Kuna mishipa ambayo inatoka direct kwenye ubongo inakuja kuchukua pale kwenye circle of Willis. Sasa hii ndo mfumo wa damu unavyotoka direct huku kwenye moyo kuja katika ubongo. Hapa kwenye ubongo, ubongo umegawa au umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna kwa sababu ubongo ni ubongo tu wote, ila tu umejigawa hivyo. Lakini ukizungumza neno ubongo inamaanisha ni ubongo wote, ila tu umejigawa katika sehemu hizo kulingana na mifumo yake ya kazi. Kuna sehemu ya kwanza ambayo inaitwa cerebellum. Alafu kuna sehemu ya pili inaitwa cerebellum. Alafu sehemu ya tatu inaitwa brainstem. Sasa hizi sehemu tatu hizi, kuna ubongo wa cerebellum. Cerebellum ni ubongo mkubwa katika miongoni mwa ubongo, yaani umechukua nafasi kubwa. Sio kama ni ubongo mkubwa yani kwamba huo ndio unafanya kazi kuliko ubongo zote na huo ukikosekana kwamba bongo zote hapana. Yaani ni ubongo ambao umechukua nafasi kubwa, cerebellum. Alafu nafasi ya pili inafata cerebellum. Nafasi ya tatu inafata brainstem. Ndio jinsi ulivyopangwa ukubwa wake na udogo wake na jinsi vile ilivyo. Lakini katika hizi bongo tatu, kila ubongo umejigawa patisheni zake. Mfano, tukizungumzia kama ubongo huu wa mbele wa kwanza ambao tunazungumzia cerebellum. Cerebellum imejigawa patisheni zake. Patisheni zake za cerebellum ni kwamba kuna patisheni kuu nne au tunaita lubu zake kuu nne. Mfano, tukizungumzia cerebellum, Lubu ya kwanza ni lubu ambayo inaitwa frontal. Frontal ni lubu kubwa katika miongoni mwa sehemu ya cerebellum, frontal lobe. Alafu kuna parietal lobe, alafu kuna temporal lobe, alafu kuna occipital lobe. Sasa hizi lobe zote huwa zinafanya kazi kwa mifumo yake, japo zipo sehemu moja, zinafanya kazi kwa mifumo yake. Tukiangalia mfano, kama tukizungumzia huu ubongo wa cerebellum, kazi zake katika ubongo wa cerebellum, kazi zake wote huwa sana kazi zake ni kuzungumzia ni matashi, hisia, yani kuhusiana na michakato hii ya kimwili ndio inazungumziwa sana, inahusika na mfumo wa cerebellum, yani zile hisia za kimwili, michakato ya tunazungumzia labda pengine tukizungumzia ukihitaji kuongea, ukihitaji kufanya zile kusikia, ukihitaji kuvuta harufu, ukihitaji, yani mifumo yote ile ambayo ya kimwili ya kikawaida inahusika na cerebellum. Lakini cerebellum inahusika na mfumo wako wa uzani, yani uzani wa mwili. Mfano, mtu anahitaji kutembea, ili atembee asianguke, asiyumbe, cerebellum ndiyo inofanya kazi hiyo. Miguu iwe ina uwiano, isiyumbe yumbe, isitetemeke, mikono isitetemeke, yani ni cerebellum ndo huwa inahusika na mfumo huo. Balance ya mwili ni cerebellum. Kwa hiyo ukiona mathalan mikono inatetemeka, miguu haina mwelekeo, unataka kuanguka, unataka hivi, kizunguzungu, kichefuchefu, huwa sana cerebellum huwa inafanya kazi yake. Kwa hiyo aidha imeathirika au kuna kitu fulani ambacho kimejitokeza. Lakini tukiangalia kama brainstem, brainstem hii ndo sehemu ambayo imehifadhi maisha yako wewe. Brainstem utaiona ni ndogo tu, lakini ndo sehemu iliyohifadhi maisha yako. Mfano, brainstem ni sehemu ambayo ili upumue, brainstem, ili mfumo wa moyo, yani moyo, mapigo, damu, jinsi ya kwenda inavyokwenda, michakato ya damu, yani tunasema mzunguko, ile blood circulation, ni hii brainstem. Kwa hiyo brainstem imechukua sehemu kubwa sana ya mwili wako. Sasa hivi hapo mapigo yakikata tu, wewe ndo inna lillahi. Lakini sasa hivi hapo damu yako, mapresha yakienda ovyo ovyo, si mifumo gani, wewe tayari ushaleta athari. Damu yako ikiwa imeganda haitembei tayari, lakini na mifumo mingine. Kwa hiyo brainstem ndio imechukua maisha yako, na brainstem sasa ndio sehemu ambayo inayopitisha matashi yote haya kutoka cerebellum, kutoka sijui wapi, kuna njia pale pale kwenye brainstem. Sasa mimi nakupa njia moja ambayo ili kuidhibiti au kuitengeneza au kutengeneza mfumo tunasema wanaita kinga, kuchukua tahadhari ili usitake kuuathiri ubongo wako. Hapa kuna michakato mingi ya kuchambua ili tupate maana katika hizi bongo kila kazi zake, lakini tunaangalia muda na tutakuwa kila muda tutakuwa tunaleta kwa undani zaidi. Sasa hebu tuiangalie hii mishipa kwanza ambayo inachukua damu kupeleka katika hizo sehemu tofauti tofauti. Athari zake mpaka mtu anapata hii stroke ni athari ya vipi ambayo inajitokeza? Hapa ndo kuna mambo mengi sana ya kuzingatia na wewe unahitaji kujiandaa kwa hili. Mfano, katika ubongo tukizungumzia kama hii sehemu ya cerebellum. Cerebellum kuna mishipa mitatu ambayo mishipa mitatu hii inachukua damu kuchukua pale katika sehemu hii ya circle of Willis. Kwa hiyo hii mishipa mitatu, mshipa wa kwanza unaitwa middle cerebral artery. Hii inachukua damu katika sehemu ile ya carotid artery, lakini kwa kupitia pale kwenye circle of Willis. Na carotid artery inachukuliwa katika hii sehemu ya middle ni hii ambayo tunasema ya upande wa kulia, lakini kupitia pale kwenye circle of Willis. Hii inalishia wapi? Middle cerebral artery. Middle cerebral artery inalishia katika sehemu hizi mbili. Inalishia katika temporal lobe pamoja na parietal lobe. Lakini pia huwa inachukua hata katika sehemu ya pembeni mwa frontal, huwa pia inalishia temporal lobe na parietal lobe pamoja na sehemu hii ya frontal, lakini pembeni ndio inalishia pembe zote za kulia na pembe ya kushoto huwa inalishia hii middle cerebral artery. Ni mshipa huu, mishipa hii ambayo inalishia damu sehemu hizo. Lakini kuna mshipa ambao unaitwa arterial cerebral artery. Arterial cerebral artery huu unalishia kati katika ubongo wa juu, sehemu ya frontal lobe hii ya kati huwa inalishiwa na hii arterial cerebral artery, huwa inalishiwa hapo. Na arterial cerebral artery huwa direct inachukua ile carotid artery ambayo iliyokuwepo ya upande wa kushoto, huwa inachukua pale arterial cerebral artery. Lakini kuna posterior cerebral artery. Posterior cerebral artery ni mshipa ambao unalishia occipital lobe. Occipital lobe inalishiwa na posterior cerebral artery ambayo inachukua damu hii. Sasa huwa haichukui damu katika ile mishipa ya mbele, bali inachukua pale pale katika sehemu ile ile ya circle of Willis, lakini damu yake ambayo inatoka katika sehemu ya basilar. Basilar ndio inachukua damu, inachukua nani, posterior cerebral artery ndio inachukua damu katika sehemu hii ya basilar. Kwa hiyo basilar mwisho hapa ambapo wanakwenda kuingiza damu yake katika circle of Willis ndio inachukuliwa na hii occipital. Hapo ndiyo sehemu ambayo panapolishia katika hii ambayo tunaita cerebrum. Cerebrum inalishiwa damu kupitia hivyo. Likitokezea mistake mathalan, kwa sababu tukizungumzia mfano, sababu hapa pana maradhi ambayo ya hatari kama matatu hivi ambayo yanajitokeza katika ubongo. Mathalan, kuna maradhi yanaitwa kifafa, yanajitokeza kwenye ubongo ila hayahusiki na masuala haya ya damu. Alafu kuna maradhi yanaitwa stroke, yanajitokeza kwenye ubongo ila yanahusika na masuala haya ya damu. Kifafa kinajitokezaje? Ni vizuri wakati tukiingia in deeply kuchambua ule ubongo unapata kujua kifafa kumbe kinatokezea hivi. Lakini kwanza hatuingii kwenye kifafa, tunaingia hapa kwenye kuingia katika sehemu ya stroke. Kinatokeza vipi? Hapa ni kwamba kama hii mishipa, kwa sababu kuna stroke za aina mbili. Kuna stroke moja inaitwa ischemic, alafu kuna stroke moja inaitwa hemorrhagic. Ischemic ni stroke ambayo watu wengi sana wanaipata kuliko hii hemorrhagic, lakini pia hemorrhagic watu wanaipata. Sasa ischemic ni ile hali ya mshipa ku block, yaani ni kwamba kuna vipande ambavyo vimekuja vya damu vikaziba. Kuziba, damu inahitajika ifike kwenye ubongo, haifiki. Kwa hiyo mwisho wa siku ubongo unahitaji damu, haufikishwi, na ubongo ukicheleweshwa damu sekunde 30 ni hatari, seli zinaanza kuleta short. Kwa hiyo kama kita block pale, alafu ukijikuta ndani ya dakika nzima hakuna kitu kinachoingia, dakika mbili, aha, Allahu akbar, ubongo seli zinakufa, na zile seli ndio kitu muhimu sana katika mfumo wako wote wa ubongo. Kuna seli nyingi katika ubongo, lakini kuna seli muhimu ambayo inaitwa neuron, ni muhimu sana. Sasa basi, katika mifumo hii ni kwamba hii tunaita ischemic. Kama itakuwa imeblock, ikiblock inamaanisha hii utapata stroke ambayo inaitwa ischemic, ambayo stroke imesababisha sehemu ya mshipa umeblock, yani damu haipiti. Kwa kama damu haipiti lazima utapata hiyo stroke ambayo inaitwa ischemic. Sasa inategemea ule mshipa ni mshipa gani ambao ulio block ukaenda kuathiri wapi. Kama itakuwa imeathiri anterior cerebral artery, ni lazima ubongo wako wa mbele ambao tunasema huu ubongo wa frontal lobe uliokuwepo hapa juu mbele, huu ndio utakaoleta athari. Ukileta athari huu wa frontal lobe, kuna vitu vitajitokeza ambavyo vitaleta madhara. Ni vitu gani tutakuja kuzungumza huko mbele, kwa sababu na madhara direct. Kwa nini kuna watu wanaathirika sehemu fulani tu, lakini kuna wengine wanaathirika hapa? Kwa nini wengine wanaathirika? Utaona hizi kazi zinavyokuwa jinsi ilivyo. Lakini kama itakuwa kilichoathirika ni middle cerebral artery, kitakachoathirika ni temporal lobe, frontal lobe ya pembeni pamoja na parietal lobe zitaathirika, kwa sababu hizi ubongo wake zimecheleweshewa mfumo wa damu.
Japokuwa hapa katika hii tunasema middle cerebral artery ipo mishipa ya aina kuu 2 kwa 4. Tutakuja kuzungumza pia huko. Lakini hapa huwa sana inaweza ikaleta athari. Aidha ikaleta athari katika parietal lobe na frontal, au inaweza ikaleta athari katika sehemu ya temporal. Na temporal ni sehemu muhimu. Hata katika sehemu ya parietal ni muhimu sana, lakini hizi sehemu huwa sana kuna sehemu nyingine unaweza kusema ni muhimu zaidi, lakini zote ni muhimu. Tutakuja kuzungumza kazi zake. Sasa basi, hapo ndo jinsi inavyotokea hii athari ya ubongo na mtu kupata stroke. Hebu tuangalie athari nyingine inaweza ikajitokeza, kwa sababu tumesema kuna stroke za aina mbili. Stroke ya aina ya pili tunasema ni hemorrhagic. Hemorrhagic ni ile ambayo labda tuzungumzie pressure, au tuzungumzie una tatizo la sukari, au tuzungumzie una matatizo la udhaifu wa mishipa. Ni kwamba ile mishipa kutokana na pressure, mishipa ikajichana, ikachanika. Kwa hiyo ikichanika, ubongo unaingia damu. Hii ni hemorrhagic. Ni hatari sana hii. Mwenyezi Mungu atunusuru, ni hatari sana. Kwa sababu hii hemorrhagic ni kwamba unachana ubongo, ubongo unaingia damu. Kwa hiyo hizi ni stroke za aina, tunasema ni athari za aina mbili, athari hizi ambazo unaweza kuzipata kupitia mishipa inayopeleka. Sasa wapi imechanika, sehemu gani imeleta athari, hilo litakuwa ni swali. Kama itakuwa ni arterial itaathirika hapo, ni posterior itaathirika sehemu ya hospital, ni itaathirika yani humo. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Sasa hapa ndo mtu anaweza akaleta athari kwa kupitia hivyo. Sasa basi, hemu tuangalie kidogo, tuzungumzie hii cerebrum kidogo, tuingie ndani ili tuone kazi zake cerebrum, alafu tutapata kipindi chengine chochote kile, kwa sababu vipindi ni vingi. Tutazungumza kila tunapokwenda, tutakuwa tunazungumzia na ubongo mwingine wa cerebellum, tutakuwa tunazungumzia na ubongo mwingine vile vile wa brainstem. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Tukiangalia cerebrum tulizungumza katika miongoni mwa ubongo, ubongo jinsi ulivyo, ubongo wa mwanaume na ubongo wa mwanamke upo tofauti. Tofauti yake ni ipi? Sio kwamba labda ubongo huu uko mkubwa, yani uko sijui raundi huu mrefu kwa tofauti yake uzito tu tofauti yake. Lakini yote ni ubongo ni sawa. Ila uzito tu ndio tofauti yake. Kwa hiyo tofauti hii tutakuja kuizungumza kwa sababu mwanamume ni ana ubongo ambao tunasema kilo zake ni nyingi, kwa sababu mwanamume ukiangalia mathalan ana ubongo takriban kilo moja na tunasema kilo moja na nusu au kilo moja tunaweza kusema na nusu na karibia nini sawa sawa na tunasema gram 1400. Mwanamke ana gram 1200 au 1300. Mwanamume ana gramu 1400 au 1300. Yani jinsi ilivyo iko hapo. Kwa hiyo mwanamume naye mwanamke naye ana gramu 1200 mpaka 1300. Kwa hiyo hapo hapo inamaanisha wamezidiana kama gramu 100. Ni kwa nini? Tutazungumza kwa sababu kipindi kipo na kitakuwa kinazungumza. Ila tu ni kwamba hapa tumezungumzia jinsi athari zinavyotokea. Mimi nikuambie kuna maradhi ambayo mtu anayapata hususan katika swala hili la damu kujiklot. Watu wengi sana wanaona tatizo hili alafu wanalidharau. Wewe unaweza ukajikuta mishipa yako imekloti kloti, mishipa imekloti kloti, unaigusa mishipa unaikuta kama vile kuna gololi katika mishipa yako, kwenye mapaja, sehemu hizi za mikono, yani ukigusa yani kabisa kama vimawe mawe, unadharau. Unaweza ukapata tatizo kubwa sana likakutokezea. Ni vizuri ukatafuta matibabu. Fika Baitul Afya, tunaweza tukakupa njia ya kufanya. Zipo dawa tunaweza tukakupa ukafanya njia ili mradi zile clot zikapata kuondoka, lakini pia kuna mbinu tofauti tofauti hata wewe mwenyewe unaweza ukazifanya zile clot zikapata kuondoka. Hii itakusaidia kusawazisha ule mfumo wa damu, kwa sababu zile ni mfumo wa damu kwamba umetengeneza zile kloti, na ili zitengeneze huwa wakati mwingine inawezekana kuna aina mbili ambazo zinasababisha hivi. Inawezekana ikawa labda ikawa ni ile tunasema protein ya fibrin, fibrin ambayo inatengeneza fibrinogen, fibrinogen inatengeneza fibrin. Inawezekana ikawa ni fibrin ambayo imesababisha vile, au inawezekana ikawa ni sababu ya mfumo huu wa blood platelet zikasababisha vile. Kwa hiyo zote kwa zote, chanzo Ni nini mpaka ikasababisha vile vyote. Hii ni mada ambayo takiwa tuzungumze ili kunusuru watu. Kama kuna tatizo hili, hebu fika Baitul Afya Herbal Clinic Mwanyanya kwa Mwarabu. Zipo dawa unaweza ukapata, zipo njia tunaweza tukakwambia ili kupata kujinusuru. Lakini vile vile hili tatizo likikutokezea la stroke, zipo njia ambazo tunaweza tukakunusuru usipate shida. Ume stroke alafu umekaa tu nyumbani. Stroke zipo za aina nyingi, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Ikiwa hii stroke ishakutokezea, kuna madhara ya aina tofauti tofauti ambayo za kutokezea. Stroke ishakutokea, madhara gani ambayo wakati ikikupiga ile stroke yanaweza kukutokezea, na wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukawa unasema haya kweli ni madhara ya stroke. Kuna wengine wanajua stroke ni kwamba mpaka mkono tu utoke au sijui mguu, mtu kutembea hawezi, anajua ni hivyo tu, au mdomo. Stroke zipo nyingi, inawezekana hata maneno yako ikawa hautoi vizuri, maneno hauzungumzi vizuri, inawezekana ikawa kula ikawa ladha ile appetite hupati vizuri, inawezekana ikawa harufu umekata kabisa, inawezekana ikawa kuna vitu vingi, hata kutokusikia inaweza ikapigia hiyo stroke, kuona inaweza ikapiga stroke hiyo, inawezekana ikapiga stroke, yani ya mfumo mwingi, kupoteza kumbukumbu ikakupiga stroke hiyo. Kwa hiyo viko vitu gani tutakuja kuvizungumza hapo ili kupata kuchambua zaidi na zaidi na zaidi. Mimi nitaishia hapa, lakini bado kipindi kinachokuja ni kizuri zaidi ambacho tutakuwa tunaelezea vizuri direct ndani kuzungumzia mfumo wa ubongo wa cerebellum. Tutakuja kuzungumza ndani zaidi kuzungumzia ubongo wa cerebellum. Tutakuja kuzungumza zaidi ndani kuzungumzia ubongo wa brainstem. Nadhani naishia hapo. Kwa lolote lile, ushauri au chochote unachokihitaji kwa dokta, namba zetu za simu zipo. Fika Baitul Afya Herbal Clinic Mwanyanya kwa Mwarabu, au piga simu namba ndio hizo hapo. Biidhnillah tutakuwa tutakusaidia na tutakwambia nini ufanye.